Wale watu wa media karibuni sana, tunaweza kuanza na wakati ule tulizungumza kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari ule wa 10 kwamba tuliumbwa tuyatende yale ambayo Mungu anataka tufanye. Na nikawaeleza, whenever you don't do anything in this earth means you don't know what God has made for you. Na tukaeleza tukasema kila aliyeumbwa yuko duniani, kipo ambacho Mungu alitengeneza ili yeye aweze kukipokea, na ni lazima utimize kile Mungu alitenda. Na tulieleza tukasema kusudi la Mungu ni vital, na kama kuna eneo watumishi wa Mungu wa mess up ni kutumika katika matamanio yao, sio katika makusudi ya Mungu. Rafiki, ulikuwa unaniuliza utamshaurije mtu ambaye anataka kuanza huduma, na kwa sababu ya swali lako mtumishi wa Mungu, nitaacha nilichotakiwa kufundisha ili kusudi nipite hapo tusaidie wengi ambao hawajanifikia. Na kwa sababu ni swali la mchungaji na niko na mchungaji, na yawezekana swali limeulizwa kwa sababu Mungu anataka kitu fulani kifanyike. Nini kifanyike iwapo mtu anataka kuanza huduma? Ni swali muhimu na ni mtambuka katika kanisa, na si swala la huduma tu ya Kikristo. Nini kifanyike iwapo mtu anataka kuanza kazi, anataka kuanza biashara, anataka kuanza uchumba, anataka kuanza familia? What should be done? Tuliwahi sema hapa kwamba yote huanza na nani? Na Mungu. So kabla hajafanya kazi yoyote katika ulimwengu huu, aelewe kwamba kila anachotaka kufanya mwanzilishi wake ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kabla hajafikiri kufanya huduma, kufanya chochote, lazima aelewe huduma anayotaka kufanya si yake, mwenye nayo ni Mungu. Kwa hiyo anatakiwa atulie kwanza, amsikilize Mungu. Kigezo cha kwanza, to understand who is the source, what is the origin of that service you want to serve, of that ministry you want to be. Kwa hiyo lazima wanaotaka kufanya huduma wajue kwamba sisi tunataka kuwa waimbaji, lakini tunamwimbia nani? Sio kwamba unasema nataka kuimba, no. Kwa swali la pastor lina mantiki kubwa na limesaidia watu wengi kumove na kwenda mbali. Why I'm doing this? Faida yake ni nini nikishafanya? Na matokeo yake nani mwenye faida nayo? Sababu asilimia kubwa wanataka wafanye, lakini hawajui mwenye faida ni nani. Rafiki, tutajibu swali hilo kwa dakika 45 tu. Nitalijibu hapa hapa na nitajitahidi kutumia Biblia kwa sababu mara nyingi umeizoea. Tunatumia Biblia mbili hapa kanisani. Biblia ya kwanza ni Written Bible ambayo ndo hii hapa. Ni Union Version toleo namba 52 ndo tutakayotumia. Kama utatumia King James Version, kama utatumia NIV, kama utatumia Message Bible, kama tutasema tutatumia yoyote ile, nitataja quotation zake. Lakini lengo ni kwa nini mtu afanye huduma. Hatufanyi huduma kwa sababu tunaweza kufanya, tunafanya huduma kwa sababu mwenye huduma anataka tufanye. Kwa si swala la wewe kufanya huduma, ni swala la mwenye huduma kutaka ufanye huduma. Kwa isitokee hata mtu yeyote anayetaka kuanza huduma. Huwezi kuanza huduma, lazima mwenye huduma aanzishe huduma. Unanisikia brother? Ni hatari sana mwanadamu kuanzisha huduma. Acha mwenye huduma aanzishe huduma, kwa sababu wewe huna huduma, mwenye huduma ni Mungu. Let him make it. Shida ya watu wengi wanataka kuanza huduma za makanisa. You are wrong. The church is not yours, the church of Christ. Kwa hiyo hili ni jengo umejenga, sio kazi hiyo, sio kanisa. Kanisa ni mioyo ya watu wenye nia njema ndio wanaweza kufanya kanisa. Sio kanisa si mkusanyiko wa watu. Acheni kutafsiri vibaya. Niliwahi kueleza kwamba kanisa ni mkusanyiko wa watu wenye nia moja kumwelekea Kristo, ndo kanisa. Lakini kanisa lenye mchanganyiko wa watu, sio kanisa hilo. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume akasema wakawa na vitu vyote shirika, na watu wote wakawa na nia moja. Na anaandika kwenye Wafilipi anasema kuweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo. Manake kama watu hawa hawana nia moja, bado halijawa kanisa.
Ili kanisa liwe kanisa lazima watu wawe na nia moja. Na ndio sababu 90% ya watu wanaotumika wanatumika wao, hawatumikii Yesu. Kwa swali lako linahitaji majibu mazuri sana, kwamba kabla mtu hajaanza huduma aelewe sio yake. Wewe ni kibao tu kuwaelekeza watu kwa Yesu. Niliwahi sema hapa kwamba wewe huruhusiwi kuwa na huduma, mwenye huduma ni Yesu. Hata wanaokuja si wako, ni wa Yesu. Huhitaji kuwamiliki, unahitaji waelekeze Yesu aliko. Ukishawaonyesha Yesu aliko, achana nao, wapambane na huyo Yesu, na wewe pambana na mambo yako, kwa sababu na wao kuna kitu watapewa na Yesu, watatakiwa kutimiza duniani. Si swala la wewe kwenda kuwaita watoto wako, hapana. Kuna time wanapoletwa kwako, waelekeze njia ya Yesu ni ile. Wakishaipata ile njia, watapewa chao nao wataenda wanakokwenda. Acha kuhozi watu. Ndio maana nakataaga sana kuona mtu anahozi washirika. Unawajaza. Not for us, we are directing them to Jesus. We are not Jesus. Sisi sio Mungu. So huduma si yako. Na unapopewa kuwa msimamizi, na Biblia inasema sisi ni mawakili wa mali za Mungu. Kwa binadamu ni mali ya Mungu. Anaandika kwenye Zaburi, anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu. Kwani binadamu anajaza nini? Kwa Bwana anaposema na vyote vijazavyo, manake na wewe ni mali ya nani? Kwa wanaokuja kwako nao ni mali ya nani? Unatakiwa uelewe kwamba mtu yeyote anayetaka kuanza huduma, anayetaka kusimamia huduma, usije ukauliza swali anayetaka kuanza huduma. Huduma ipo kabla hujazaliwa. Kama unabisha, kamuulize Moses Corona aliikuta, Billy Graham aliikuta, Henry Fitz aliikuta, Wesley aliikuta, Martin Luther aliikuta, Petro aliikuta, Musa aliikuta. Kwa hiyo situambie kwamba naanza huduma. You are going there to support in a mission. Kwa yeyote anayeingia kwenye kazi ya Bwana kutimiza kusudi la Bwana, anahitaji asikilize vizuri sana. Kama hujamsikia Bwana anataka uende, acha. Nilikueleza kama hajakupa vitu vya kwenda navyo usiende. Epuka kufanya kazi ya Mungu kwa akili zako. Siku ukifanya kazi ya Mungu kwa akili zako umekwisha na hutofanikiwa. Na ndio sababu watu wengi wamejikuta wamekuwa wachawi, wamekuwa waganga wa kienyeji, wamekuwa waongo, wamekuwa wenye chuki, kwa sababu walifanya vitu ambavyo si vyao. Jitahidi sana kumsikiliza mwenye huduma. Epuka haraka kwenye kufanya kazi ya Mungu, hakutaki haraka. Acha biashara. Umekuta kwa Bishop Kakiziba kuna wapigaji, kuna waimbaji, na wewe unatamani wawepo, utakufa, utazini na majini ili upate hizo mali. Kazi ya Mungu si yako, ni ya mwenye nayo. Namba mbili, usitafute mali kumsaidia Mungu. Acha alete mali zimtumikie yeye. Nimekuta watu wanakwenda kufanya kazi, eti anatafuta kazi, anunue sipika, yeye ni mchungaji. Kazi yako hii? Yaani mtu anataka anunue masipika kama haya amtumikie Mungu, wewe zako. This is mental. Mwenye kazi ni mwingine. Wewe unapoajiriwa unaajiriwa na furniture za ofisi. Watumishi, Bwana asifiwe. Eti tunapoajiriwa ofisini, kompyuta tunanunua zetu, viti vya kukalia, makaratasi ya kuandikia na hicho cha kufanya. Yani hata kazi yenyewe unayofanya kazini si yako, ni ya bosi yule. Kwa hiyo furniture asupply yeye, kalamu za kuandikia alete yeye, na nauli ya kuleta kazini aitoe yeye. Sasa nashangaa mnapoingia kwenye kazi ya Mungu mnakuja na hela zenu, mnatoa wapi? Kiherehere. Do you know people they are serving God by their power? Takaje kanisani? Hakuna kitu kinanikera kama kuishi kwa mifano ya wengine. Do you see wewe umekuja hapa? Mara ya mwisho kukutana na kanisa lilipanga vitu vya namna hii ni mwaka gani? Eti kaka Amos. Mara ya mwisho kukutana na kanisa ambalo lina vitu kama tulivyopanga sisi hivi ni wapi? Hakuna. Ni hapa tu. Sasa usiondoke hapa na tulivyopanga na wewe upange hivyo, utakufa. Nenda kapange vya kwako alivyokuelekeza. Kwa hiyo unakuta mtu akikuta madhabahu ya kioo kwa mwingine anaenda kuchonga ya kwake. Eti tumeambiwa kuiga mazuri. Yapi? Umeelekezwa hayo? Have Vile mwenzangu ameoa mwanamke ana difu nyuma na mimi naoa mwenye difu. Ndio uchaguzi wako, ndio ulivyoelekezwa wewe. Kitu hii hatari imeua makanisa. Do what God has directed you. Full stop. Kama Bwana hajasema ufanye kile, kiache. Fanya anachokitaka na utabarikiwa sana. Acha kumpa Mungu mali ambazo hajataka. Na ndio sababu wachungaji wengi wanalia, yani wanalia kiwango ambacho ni cha ajabu. Yani walivyoanza kazi wakauza nyumba, wakapata vitu, wakaacha kazi, wakajiunga na uchungaji. Eti mimi nilisikia sauti ya Bwana, niende kumtumikia Bwana, niliacha kazi, kwa hiyo watoto wanapata shida. Ujinga. Hakuna mtu ambaye aliwahi achishwa kazi. Ukiona umeachishwa kazi, atakuwa amekuandalia mshahara, nyumba ya kuishi, gari ya kutembelea na pa kukaa. Sasa hii biashara ya wanaotaka kuanza kazi ya Mungu, wanaojiunga ndani ya grupu hili la watendakazi wa kazi ya Mungu na kutafuta ushauri wa mwanadamu kwa namna gani? Niliwaeleza, siku akikuita, epuka kutafuta mshauri, rudi kwake. Rudi. Asiposema endelea na mambo yako. Siku akiona huu ndo muda umefika, atakufuata tu. Unajua kaka Amos, nimepata shida sana. Yaani mtu anaitwa na Mungu mara moja, kesho yake anafukuza mke, anaenda Zanzibar kutumika. Hii zimo. Amekuita leo, mwambie mzee nenda utarudi. Mimi na Gideon tunaishi kijiji kimoja. Nitaweka ngozi sehemu ya kwanza, kama maji yatajaa hainithibitishi kwamba umeniita. Nitataka niiweke tena nione umande kama utakuja. Kama hautakuja mzee, kakae mbinguni nikakae duniani, ili nikifa tukutane huko huko. Mnajitwika mizigo isiyokuwepo. Na watumishi wa Mungu, ninyi hamumpendi Mungu kama anavyowapenda ninyi. Punguzeni viherehere. Yani mtu anajifanya kumpenda Mungu mpaka anamwacha mke wake. Yani utalala na Mungu wewe unayemwacha mke wako, eti mke wangu haendi kanisani, kwa hiyo mimi namwacha naenda kutumika. Mume wangu ananizuilia, kwa hiyo mimi namwacha. Yaani Mungu anakupenda wewe kuliko unavyompenda mkeo. Sasa napata shida wewe unayependwa sana kujifanya kupenda sana. Yaani mimi hapo napataka shida hapo. Mimi nimefanya injili sasa, huu ni mwaka wa 4, semeni amen. Kwenye miaka 4 sijawahi sikia aliyejinyonga, ukiondoa wa Mackenzie. Hata wa Mackenzie nao hawakuwa wanaenda kwa Yesu, ndio maana amefungwa. Sikia, na mimi niwe mkweli, ndio mara ya kwanza kusikia mtu amefunga muone Yesu. Mimi tangu nimezaliwa. Hata Martin Luther, Wesley, John Huss hawakuchoma kwa kupenda, walilazimishwa. Yaani John Huss anaenda kuchomwa moto pale Wien, alilazimishwa kwa kufungwa kamba toka kwenye gereza la chini. Hata Wycliffe hakupenda kuchoma. Nani anapenda wewe ufe uache ugali wewe kwa sababu ya Yesu akakaage mbinguni? Mbinguni wana chakula. Unajua hivi vitu hivi mnahitaji kujifunza. Sijawahi sikia aliyejinyonga kwa sababu ya mapenzi yake na Yesu. Wewe umemsikia? Yaani kwamba mtu ametia kitanzi, amejinyonga, ameninginia kwa sababu ya kumpenda Yesu. Sijawahi msikia. Nimesikia waliojinyonga kwa ajili ya mapenzi ya mpenzi wake, walioshindwa mitihani, maisha yameenda vibaya, hawa wanajinyonga sana. Ila sijasikia aliyejinyonga kwa sababu anampenda Yesu. Sijawahi sikia. Hata hawa wa Mackenzie walidanganywa na cards. Na ile ni hiyo sio cards, inaitwa human sacrifice. Yaani ya Mackenzie sio cards. Ya Mackenzie ni human sacrifice. Yaani wanawatoa sadaka binadamu. Na usishangae Mackenzie alikuwa anakunywa damu ya wale jamaa. Huwezi jua. Mimi sikuwepo na sihusiki. Lakini ikifika time unataka kufanya kazi ya Mungu, ukajifanya kiherehere cha kumpenda Mungu kuliko yeye anavyokupenda, utakuwa theodist. Utakuwa wale masawato masalia walienda airport pale wakamwambia, yani dunia na watu hao.
Mchungaji, usio unaniuliza maswali kama hayo. Wewe fikiria watu wametoka kwao, wameungana wa Sabato, wameenda airport pale kumpenda Mungu kupita kiasi. Wakasema tunaenda Marekani kuhubiri Injili, tumeagizwa na Yesu, kwa hiyo Biblia ndo visa. Biblia, karatasi hizi hapa. Wakakamata wote Segerea. Na ndio sababu wakati mwingine watu wetu wakitaka kuanza huduma wakutanishe na watu wanaomjua Mungu. Kwa sababu hii biashara hii na mimi nimewaambia hata jana nimesema kama kanisa hili ningekuwa naweza kumwachia mtu kesho, ningemkabidhi na nyaraka niache kuhubiri. Niliwahi kukwambia bibi kwamba sijisikii kuwa mhubiri kwa sababu sioni faida ya uhubiri kwanza. Mimi nilikuwa nakunywa pombe zangu nzuri sana za whisky, Tanzania Cognac. Hakuna kitu kina kiburudisho kama hiyo. Wewe tangu umeanza kutumika unaburudikaga wewe. Sikufunga na kushinda njaa, tumbo linaisha. Mimi naona watu wanakimbilia huduma, nataka kuhubiri, nataka kuwa mhubiri. Wanafunga siku 7 miambani, wanatafuta Mungu, amekufa. Hivi unajua wanaotaka kuanza huduma wana kicheche kichwani. Yaani kama msichana anayetaka kuanza kufanya tendo la ndoa, yaani hata ukimkataza usipigwe mbanio hivi. Yaani ukimwambia msichana ukamwambia wasikushike hivi, anakataa, anataka uende kumshika. Acha ujinga, kuna ukimwi huko. Huku kwenye huduma huku kuna mateso ya kufa mtu. Msianze huduma, acheni kufanya huduma, aje mapema tuondoke. Kwa sababu tukiacha kuhubiri, unajua tukimgomea Yesu anakuja. Hawaelewi. Yona alimgomea akamtumia samaki mpeleke Ninawi. Mimi nishawahi kupanga niite kampeni ya wahubiri tugome, kwa sababu maovu ni mengi bibi, yamezidi brother. Basi tu subirini miaka 20 ijayo nitaanzisha kampeni ya kugoma kuhubiri. Wachungaji wote tugome duniani, tuone kama haji kuhubiri. Hatuchukui. Atakuja. Alimgomea. Nimeona watu, Musa alimgomea, siendi, akajidhihirisha. Ninyi tu wa sasa hivi ndo wajinga tu, mnajifanya mimi nataka kuhudumu. Mnatucheleweshea Yesu, achana na huduma. Hivi baba, nikuulize Pastor Amos, wachungaji wote duniani tuache kuhubiri, tuweke mgomo kama madaktari. Unajua sisi ni zaidi ya madaktari. Tugome, wenzetu hawana makanisa, hawana vyombo. Tufanye mpango tugome. Kwa sababu kuna wachungaji wenzetu wako Kaliua, wako Kigoma, wako kijijini, hawana hata senti ya chakula. Sisi tuko Dar es Salaam tunakula, si tugome? You don't know what I'm talking about. Kama unajua wachungaji ni mazezeta. Yaani tunazidiwa na wanafunzi wa vyuo. Unajua wanafunzi wa vyuo sio hapa bumu wanagoma, hawaingii darasani. Mpaka rais anakuja. Yaani sisi tumeshindwa kumuita rais wetu duniani. Sisi hapa wachungaji. Wewe usio unakuja kanisani hapa. Vina ni keraga. Yaani bro, tukiamua sisi dunia hii tukaamua. Yaani tunazidiwa na waliojenga mnara wa Babeli. Wamejenga akaona na wafuata. Hakuja. Haijalishi amewachafulia lugha, haijalishi haja atuue, lakini amefanyaje? Tulipozidisha dhambi hakuja. Kwani mmesahau? Si dunia ilitenda dhambi, akaona haiwezekani, katuma mwanae wape. Sasa mnashinda kufanya maamuzi nini? Goma. Mimi siwezi goma peke yangu, siku mkiwa wengi na goma. Kwa sababu mgomo wa mtu mmoja hauna maana. Ukigoma peke yako gerezani kutokula unakufa. Ila gereza zima likigoma, RPO anafanyaje? Anakuja. Tuna wachungaji wenzetu. Ninyi mnaotaka kuanza huduma, mnaonisikiliza mitandaoni, sikia. Acheni kutucheleweshea Yesu. Kwa sababu kama watendakazi wakiisha, wa kuwahubiri watu wakakosa, mawili yatafanyika. Atoe matumizi ya kutosha kwetu ili tuhubiri kwa raha, ama aje yeye tuzungumze naye moja kwa moja. Unajua nimekaa na Yesu namjua. Mimi si niligomaga, niligoma nikamwambia mimi siendelei. Si mnafahamu?
Kwenye kile kitabu nimeandika. Niligoma nikachukua begi nikaondoka kanisani. Sikukutana naye pale, akaniambia rudi nitakupa kila kitu. Sina. Mzee, sina. Nakuuliza sina. Unaona na maisha magumu? Yeah. Kuna vitu lazima muamue. Acheni. Enyi mnaotaka kuingia kwenye kazi hii, tafadhali ingieni, mmeshapewa matumizi. Msije kutuchukulia viti vyetu. Biashara ya kupelekwa chuo halafu mkopo unatusumbua. Yaani hii sio kazi ya kuja tu hujapewa vitu. Kama hajakupa chochote, achana na kazi hiyo. Nilikwambia kama wanataka kufanya kazi ya Mungu awape vya kutumia, sio wanakuja kutuombaomba mtumishi ni support kazi ya Mungu. He? Kazi ya Mungu ni support ama support mwenye nayo? Alianzisha nini kama hana uwezo kwa accommodate? Yaani mimi nikugawia vyangu Amos, sikupi. Na hata kama una mpango huo sitakupa mng'o.